Moja katika kaunti ya Nyeri ambao serikali za kaunti zikiendelea kutafuta mbinu za kuwalinda wakazi. Serikali ya kaunti hiyo imenunua zaidi ya lita 10,000 za vieuzi ili watu wanawe mikono, watu wawe wasafi, watu wasiambukizane. Unajua, unaposema kwamba lita 10,000 za vieuzi, watu wanaona kwamba ni lita nyingi, lakini tukiangalia tu mifano ya hapa kazini, mtu kila baada ya dakika 2 natumia kieuzi, kila baada ya dakika 2 anatumia kieuzi. Inaonekana kwamba lita zitakuwa chache zaidi. Je, wana mipango gani na watazisambaza vipi katika kaunti hiyo?
Naam, asante sana Rashid, na bila shaka kama unavyosema, najua mambo yamebadilika. Kila mara mtu ananawa mikono, kila mara mtu anajaribu kuhakikisha kwamba mikono yake iko sawa, na kama ulivyosema, ukiangalia nyuma yangu hapa kuna bidhaa ambayo iko hapa na naelezwa kwamba kama unavyoona iko kwa mitungi ambayo ni mitungi mikubwa mikubwa. Hivyo basi swali la jinsi watu ama wakaazi wa eneo hili la Nyeri wanaweza kuitumia inajitokeza. Hivyo basi serikali ya kaunti imesema kwamba watakuwa wakifanya mpango kuhakikisha kwamba viuzi hivi vinaweza kupakiwa kwa chupa ndogo ndogo ambazo zitakuwa zikiweza kupatiwa wakazi katika soko, watu ambao wanafanya shughuli ya kuendesha pikipiki na kadhalika. Lakini pia vilevile wamesema kwamba wiki hii wataweza kuongeza takriban lita 450, lakini wanasema pia kwa sababu wako na mpango na pale walipotoa lita hizi 13,000 basi watakuwa wakiongeza punde tu pale zinapungua. Lakini mbali na hayo wanasema kwamba wako, ama wanafanya juhudi ya kuhakikisha kwamba wataweza kuwapatia ama kupatia kila mkazi wa eneo hili la Nyeri kitu ya kuvaa kwa uso ama mask, na wanasema kwamba wanajadiliana na watu ambao kama kwa mfano Dedan Kimathi, watu ambao wanatengeneza ama kushona mask hizi, na wanasema kwamba wamepeleka mafundi pale wapate kufunzwa ili pia wao waweze kutengeneza mask hizi, akisema kwamba watu wa bodaboda, watu wa soko watakuwa wakipewa bure, lakini pia kwa wakazi ifikapo wiki ijayo, wanasema kwamba kama watakuwa wamepata idadi ambayo wanataka ya mask kama chombo cha kuzuia uso, wanasema wanataka takriban 200,000. Kama watakuwa wamepata, basi wanasema watahakikisha kwamba mtu yeyote ambaye yuko mjini Nyeri ama maeneo yote Nyeri, basi akipatikana kama hajavaa mask, basi itakuwa ni hatia. Lakini wanasema kwamba watafute, wakipata waweze kuwapatia kila mtu ambaye anafanya biashara, mwanabiashara katika soko, mtu ambaye anafanya kazi ya bodaboda na wenzao, pia watu ambao hawataweza kununua. Na anasema kwamba wanajaribu kuhakikisha kwamba ziko nyingi na mtu ambaye ataweza kununua atakuwa akiuziwa moja kwa bei ya chini ya takriban shilingi 10. Manake wanasema wanataka kuhakikisha ifikapo siku ya Jumatano wiki ijayo kila mkazi wa Nyeri basi asitembee kama hajavaa ile mask, kama hajajizulia kutokana na maradhi haya. Na kando na hayo, wanasema kwamba watajaribu tu kuhakikisha kwamba kila Mkenya ama kila mkazi wa Nyeri ameweza kupata kitu ambacho wanaweza jizuia na pia wanaweza kuchangia tu yeye akitaka kununua, lakini pia watajaribu kuhakikisha kwamba watu haswa wale wako chini kifedha pia wanapata nafasi ya kujilinda, serikali ya kaunti ikisema kwamba itakuwa ikigharamia suala hilo. Na kutoka kwangu Rashid, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.